Sikiliza nikwambie, hata mtenda dhambi,
Even the sinner, most of sin is caused by because we lack vision.
dhambi nyingi chanzo chake ni watu kukosa maono. Haleluya. Kama binti angekuwa na maono kwamba atakapozaa mtoto
If a lady, if having a vision that they will have a child by their own husband, and
kwa mume wake wa ndoa, huyo mtoto atakuwa na sifa kama za Yesu.
that child will be like Christ.
Mariamu alikuwa na maono, alishikilia lile neno, bikira atachukua mimba.
Mary had vision, and she carried that word that a virgin will have a pregnancy.
Kwa hiyo si kwamba wanaume hawakumfuata, lakini alikuwa na mahali anatazama.
So it's not like men are bad, but she used to know that what she's looking like where she has to put her vision.
Nguvu yake ilikuwa maono. Mabinti wengi wanaojipeleka peleka
Lots of ladies that you just go there to your man, you lack vision.
hawana maono. Vijana wengi wanaojiuzauza
Most of people who go there to be prostitutes, they don't have vision.
hawana maono. Bwana Yesu atusaidie sana.
I praise Jesus Christ.
Sijui kama mnanielewa. Ukianza kuona huwezi kujizuia,
If you see like you cannot self-control, that means you don't have vision.
upande wa pili huna maono. Kwa sababu kuna njia nyingi zinaweza kuharibu maono yako.
Because there are a lot of ways that can destroy your own vision.
Jana tulijifundisha fungamano la kingono,
And we learned yesterday about how you concur with adultery, how adultery can create poverty.
jinsi linavyoweza kuleta umasikini. Tulijifundisha STD.
And we learned the sexual transmitted diseases.
Hallelujah. ST nini? STD, sexual transmitted disease. Sasa sikiliza, hii STD ya kwanza
So the first STD, that you can block it by just using condom.
unaweza ukaizuia kwa kondomu, lakini kuna STD ya pili,
But there's a second one
sexual transmitted demons. Hiyo haizuiliwi na kondomu.
that you cannot destroy, you cannot block that of a spiritual.
Kuna maroho ya umasikini kupitia tendo la ngono yanaweza yakahama kutoka huku kwenda kwako.
The spirit of poverty, using committing adultery, they can come from one person to another person.
Haleluya. Kuna watu leo wamekuwa masikini.
There are people who are now poor.
Chanzo cha umasikini wao, alishirikiana na mwanamke mwenye roho ya umasikini.
They have been caused by, it's because they slept with those who have in bad spirit of poverty.
Ndio maana Biblia inasema mtu anayezini na kahaba
Because the Bible is saying, whoever go and having sex with a prostitute or harlot,
harlot anaungwa na mtu huyo.
they have been connected spiritually with that person.
Maana yake ni nini?
That means your thinking capacity is becoming their own thinking capacity.
Fikira yake fikira yako. Kwa hiyo kama kutana na mtu mwenye fikira ya hovyo,
So if you having that bad thinking,
ana transmit ile roho hovyo ndio ndani.
and they transmit that bad spirit unto you.
Mwambie mwenzako STD.
And tell your friend STDs.
Mwambie STD.
Tell your friend STDs.
Ile ya ukimwi na gonoria unaweza ukaizuia kwa kondomu,
You know that physical diseases, you can just block it by using condom.
lakini STD ya pili huwezi kuizuia.
But the spiritual one, the other one, you won't block it.
Maroho hayazuiliwi.
All the spirit, you won't block them.
Kwa hiyo watu wengi wameharibu maisha yao.
Lots of people destroy their own lives.
Watu wengi wameharibu maono yao.
And lots of they destroy their own visions.
Wamevuruga ushindi wao.
And they destroy their victory.
Haleluya. Mwambie mwenzako STD.
And tell your friend STDs.
Mshike mkono mwambie STD.
STDs.
Haleluya. Haleluya. Sasa sio ile ya kuvaa kondomu, ni ile ya pili.
Now it's not that having protection, it's the other one, the spiritual one.
Watu wengi wanatembea na STD hapa.
There are a lot of people having STDs here.
Mambo hayaendi.
Things are not moving.
Umeharibu ushindi.
You have destroyed your own victory.
Ndio maana mtu yoyote mwenye kutaka kushinda
That's why everyone who wants to conquer, first of all, they have to control upon other stuff that can destroy, or they can go against their own victory.
lazima ajizuie baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaharibu au yakaingilia kati ushindi wake.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.